Imekuwa leo tarehe 1 mwezi wa 11 2022 majira ya saa 11 jioni ndipo kumetokea ajali ya gari dogo kugongana na tipa katika maeneo ya kijiji cha Kitagata kilichoko wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Mashuhuda waliokuwepo katika tukio hilo waliweza kuzungumza haya.
Naitwa Eric Baraka.
Imekuwa kuwaje, yani chanzo cha ajali?
Hakuna ujanja wowote, ni Mungu tu ametusaidia. Kuna gari kinashuka, kinateremka, na sisi tunapanda, tukakutania ndani ya barabara, lakini gari tuisha kuanza kupita, lakini yenyewe haikutupita, nataka tupita, lakini kwa uwezo wa Mungu tumeshapita lakini wengine wameshapona, dereva ndo ameumia.
Je, hali yako inaendeleaje?
Hali yangu ilikuwa ni nzuri, lakini mimi sikuumia, Mungu amenisaidia.
Naitwa John Peter.
Wewe umeionaje, unaitambuaje hii ajali kwa siku ya leo ambayo imetokea?
Kwa kweli hii ajali ambayo imetokea kwa siku ya leo, niseme kama ni Mungu ametuongezea siku, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye gari yenyewe, ina maana tukio nililiona.
Gari gani, kubwa dogo?
Hii gari dogo hiyo ndio sisi tulikuwa tunatokezea Kasulu, hili kubwa linateremka hapa. Sasa huyu dereva alijaribu kweli kukwepa hivi, lakini hii ikawa inaingia kutubana. Kwanza mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu sikutegemea kama mimi nimepona. Hata mimi nimeshituka tu gari imepaki. Mimi mwenyewe nilidhani sisi wote tumekufa. Baada ya kuinua kichwa hivi nikaona niko mzima, ndo nikafungua gari nikakimbia.
Na ndani ya gari mlikuwa watu ngapi?
Ndani ya gari ndogo siti za nyuma kulikuwa kumekaa watu wanne, mbele mmoja.
Na majeruhi labda ambao wamepatikana ndani ya gari hilo, majeruhi unaweza kujua labda majeruhi ni wangapi?
Majeruhi nilichokiona hakuna ambaye aliyejeruhiwa sana. Wengi, kwa mfano kama dereva ndo ameumia tu kiundani undani, hakuweza hata kutembea, maana hivi ndo wamemkimbiza hospitali, wameenda wamemshika. Mwingine aliyeumia ni abiria mmoja, lakini japo aliumia yeye hakupelekwa hospitali, amechukua usafiri mwingine wa kuendelea hadi nyumbani, labda mwenyewe ataenda kununua dawa atumie kwa niaba ya kujitibu.
Unaweza kujua kwamba dereva amekimbizwa hospitali ipi?
Na nimesikia kwamba dereva mara ya kwanza wamempeleka, kuna hospitali ipo hapa karibu maeneo ya hapa, sipajui vizuri, ndio hapo Kimwanya. Kwa hiyo hapo wamesema hakuna huduma, ndio wamemuendeleza hadi Kasulu.
Na je, dereva wa gari kubwa ameenda wapi au imekuwaje?
Ndiyo, mimi kwanza binafsi baada ya kutoka kwenye gari na akili ilikuwa haijaenda vizuri, ila nikageuka kuangalia gari kubwa, nikawaona dereva anaruka na kukimbia. Walipokimbia walikuwa wawili, mmoja akauliza mwingine alikuwa upande wa juu, akasema wamepona, akasema, akachungulia huyo mwingine akasema ndio wamepona, ila wakaendelea kukimbia.
Mimi nilikuwa pale stendi nimesubiri usafiri kuondoka, kuna mtoto nilikuwa namsafirisha kwenda Kasulu. Ndio tukakutana na gari imetokea hapo kituo cha afya, inasema imechukua driver ambaye alikuwa amepata ajali hapa. Wakawa wamempeleka pale kituo cha afya. Ila baadaye wameona ni kama vile mahudumu sijui hawapo, ndio wakawa wamemchukua, gari lingine limekuja sasa mchomoko mwingine, ndio wakasema wanampeleka sijui wanampeleka Nyakitonto, ila wakusema ni wapi. Ila wakasema wanampeleka labda Nyakitonto au kama sivyo wampeleke Mlimani.
Wilson Kapami ni mwalimu.
Okay. Wewe umeionaje yani ajali hii?
Mimi nimefika hapa baada ya kumwona dereva ameletwa kwenye kituo cha afya pale akiwa ameumia kifua. Sasa nikaona nije hapa kuangalia na kushuhudia ajali ilivyotokea.
Na je, unaweza kujua idadi waliokuwa ndani ya gari hili dogo?
Bahati mbaya sijawakuta waliokuwa kama abiria wa hii gari, isipokuwa ni mmoja tu ambaye yupo hapa.
Na majeruhi wamekimbizwa wapi majeruhi?
Niliyemshuhudia ni yule dereva ndio amepelekwa kituo cha afya hapa Kimwanya, lakini hakupata huduma, akaenda kituo cha afya Nyakitonto.
Na je, dereva wa gari kubwa yeye unaweza kufahamu kwamba labda ameenda wapi au imekuwaje dereva wa gari kubwa?
Inavyosemekana ameshuka akakimbia.
Unaijuaje yani hii ajali jinsi ambavyo umeiona wewe?
Hii ajali nilikuwa naongea na waliokuwemo kwenye hii gari ya Shakman, wanasema kwamba hili lilikuwa linazimazima ovyo, baadaye wakasema ngoja
Gari gani ambalo lilikuwa linazima zima ovyo?
hii ya Shakman hii. Baadaye Wakasema ngoja twende tu taratibu tufikishe mzigo ili tuikague kague kwanza. Sasa unaona mpaka walikokuwa wanaelekea kupakua huu mzigo, sasa gari limepata ajali hivi, kuja kuangalia kumbe gari la abiria lile lilishaharibika na lilishaumia. Wanasema dereva ameumia mguu wa kulia, eti anaumia tena na kifuani. Sasa hatujui kwamba mpaka sasa hivi dereva na hali gani.
Kwani majeruhi
Majeruhi amekimbizwa, alikuwa mmoja tu aliyejeruhika, amepelekwa Kimwanya hapo. Baada ya kufika Kimwanya pale wakaangalia utaratibu, sijui wameshindwa kitu gani, wakasema wamhamishe, wakamhamisha, wamempeleka sijui ni ya Kitonto. Mpaka sasa hivi hatujajua wamempeleka wapi.